So much is my name is Manu kama kawaida, and of course hapa hivi niko na Chamgei.
Malcolm Koech.
Anaitwa Malcolm Koech. So Malcolm Koech, utuambie mambo ya Rift Valley kwanza before tukuje national politics. Kwa sababu sisi sasa hii hapa Nairobi ama nationally hatujui nini happen na Rift Valley. Maandamano hamkuwa. Ha? Nini kelele hamko? Nini inaendelea huko?
Sisi kwa upande yetu hatuangalii Ruto wala Gachagua, lakini tunaangalia Kenya yetu, kwa sababu nchi yetu ya Kenya haiwezi jengwa na Ruto peke yake, na haiwezi jengwa na Gachagua, kwa sababu hawa watu wamechukua politics ikuwe ni kama Ruto na Gachagua, lakini hawajajiuliza hii Kenya inaelekea wapi.
Yeah.
Tunafaa tukuwe na documentary ya viongozi wetu wote, tukuwe na documentary ya MCA, tujue MCA anafanya kazi gani kwa ground, MP anafanya kazi gani kwa ground, governor anafanya kazi gani kwa ground, president anafanya kazi gani kwa ground. Kwa sababu saa hii kuna viongozi wengine ma MCA wanashangilia Ruto atolewe, lakini hawa kazi yao, utenda kazi yao kwa ground ikaje? Kwa sababu mtu atakuja tu alalamike kuhusu president. Utalalamikaje kuhusu president na nyinyi viongozi wengine kwa ground na mfanye kazi? Kwa sababu mtu kuna mabarabara kwa ground yenye ya ma MCA, ya ma MP wenye hawafanyi kazi, so wakikuja kulalamikia president na president ashapeana pesa kwa ground, kwa sababu hakuna gavana analalamika hajapewa pesa, na pesa inapeanwa equally. Kuna gavana kama upande wa Wamatangi, gavana anafanya kazi, lakini kwa upande yetu utakuta viongozi wetu hawafanyi kazi ground, lakini so vijana wanalalamika juu ya ile kazi ya utenda kazi ya president, hawajui sio president anafanya kazi kwa ground, ni from MCA wakuje wapande polepole mpaka utenda kazi ya president ionekane. Ni kama baba sahi, wewe you are the father, baba ya nyumbani, ukuje utafute upeleke unga nyumbani, ukipeleka unga nyumbani bibi apige, hiyo ni bibi apige chakula, ile chakula haijaiva, wataandamania baba mwenye kuleta unga ama mama mwenye kupiga. Sasa Wakenya walisahau kuwa president akishaleta, kwa sababu president ashaleta, kama ameleta investor anapiga president mwenye ameleta unga, badala ya kujiuliza nani amepiga hii chakula.
Sasa maybe kama babake ameleta unga yenye haijakuwa sawa.
Badala ya kupiga viongozi yao MCA, ingekuwa sai documentary inafaa ikuwe kila mwaka, MCA anaonyesha documentary yake, utendakazi wake, utendakazi ya MP, utendakazi ya governor, ili Kenya tukue. Kwa sahi watu wangekuwa wanaandamana kama ni Lodwar, waandamania MCA yao waseme MCA wetu hajafanya kazi. Kama ni hapa town Nairobi, waandamanie governor waseme MCA amefanya kazi, MP amefanya kazi, governor wetu hajafanya kazi. Kama ni president, tuko na term, tuko na constitution ya Kenya ya akifika wakati wake tutamwambia president, wewe tulikupea kazi ya nchi ya Kenya ufanye hii na hii.
Hivyo hivyo hivyo.
Kwa hii kazi yako wewe kuna kitu ulifanya, kama documentary yako haitakuwa tutamtoa. Tutafute kiongozi mwenye atatupeleka Kenya mbele.
Malcolm, ukimalizia ukiangalia politically Rift Valley, 2022 election ilikuwa 100% 101 election ilikuwa na, ya votes ilikuwa zinaenda kwa Ruto. Ukiangalia sasa hii the same 100% ama kuna changes?
Kuna changes kwa upande kwa wale wenye wanafaitia tumbo yao, ndio hawa ndio wametoka, lakini wale wenye wanafaitia nchi ya Kenya, kwa sababu viongozi ndio nchi ya Kenya, sio viongozi ni wewe.
Changes gani?
Kama kiongozi kama wewe sasa utapewa pesa uende upeane basari, uchukue hiyo basari uweke kwa mfuko, yule mwenye angepewa basari ataumia. Na viongozi sasa wenye walifaitia tumbo yao ndio walitoka, lakini president mwenye anang'ang'ana the projects iingie kwa ground. Kuna president mgani atakwambia shika hii pikipiki ya stima uende kilomita 74, hiyo ni kilomita mbali na ucharge na shilingi 200. Huyo anachali mtu maskini mwenye hakuwa na pesa ya kununua cash pikipiki. Kama simu ya M-Kopa inasaidia mtu, ajue pia president anajaribu kuleta mpaka hizi manyumba za affordable house, ili yule mtu mwenye afford kununua plot na kujenga afford kulipa hii akuwe na kwake, kwa sababu sasa watu wengi wanafungiwa nyumba, wanachotwa na auctioneer, wakichotwa ile maisha yao inarudi chini. Na ikirudi chini yule mtu anaenda kwa kipanda, anaenda kwa slums. Na hatutaki slums Kenya. Kenya tunataka tung'ang'ane, tujenge Kenya ikuwe nchi mzuri, kwa sababu hata sasa ukienda Amerika ukiingia unalipia. Na Kenya tunataka tuondoe slums, wenye wanapinga Ruto sasa ni malandlord, kwa sababu landlord anajua hao watu wakihama kwa hizi manyumba, manyumba yao itabaki vacant, na ikibaki vacant walichenga na loan ya bank, na watachotwa na watakuwa maskini na watashindwa. Huyu maskini mwenye nilikuwa namfungia nyumba alipata acha ile nyumba ikakuwa yake.
Hiyo ndio kazi sasa wanapigania. Badala ya Wakenya kujiuliza huyu president anapigana kwa niaba yetu ama anapigana kwa niaba ya tumbo yake. Hiyo ni kitu yenye mimi nasema Wakenya wafanye, wakae chini waone Kenya na waone Kenya 10 years yenye inakuja, 20 years yenye inakuja. Wasione tu hand to mouth ati chakula ya leo, hapana. Waone Kenya watoto yao baada ya 20 years watakuwa wapi, nchi itakuwa wapi.
Mbele. Thank you so much, Malcolm.